Wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Walhamdulillah wahdahu thumma salatu wassalamu ala man nabiyya ba'dahu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Muislam mtazamaji wa RAIS TV Nurul Islam Buyenzi, mashallah alhamdulillah, tunaendelea mwendelezo wa vipindi vya maswali na majibu kuhusu yani Uislamu, hii madini yetu mashallah. Pia leo tumetembelea barabara ya 7 pa Buyenzi hapa, aiwa 0 namba 20 na namba 30. Mashallah, tutawafuata baadhi ya Waislamu ambao pia tutawahoji kuhusu maswali ambayo tutakavyosikia. Hii maswali la leo kabisa ni fupi sana, yani swali fupi sana alafu nyepesi sana kabisa. Lakini kabla kwenda mbali kwanza ni lipi? Nasema hivi, sharti za kukubaliwa ibada. Sharti za kukubaliwa ibada ni mbili. Sasa mashallah tabarakallah, sharti ya kwanza kabisa ikhlasu nia. Ibada yoyote ili ikubaliwe, iwe funga, iwe swaumu, iwe sadaka, iwe hija, kila ibada, ndoa, kila ibada, tasbihati. Jambo la kwanza ikhlasu nia, kwa ajili ya Allah. Naam. La pili kumfuata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Je, ibada hiyo mashallah ina ushahidi? Naam. Atakayejibu maswali haya mashallah, hii maswali moja hili kuna zawadi. Lakini naamini inshallah siku ya leo ndugu mfuatiliaji wa RAIS TV Buyenzi, yani Nuru al-Islam, leo nadhani bahasha ambazo zipo kama takriban 4 zitabakizwa huku, manake watu watapewa. Kwa hivyo alhamdulillah, bila kupoteza muda tunaona baadhi ya Waislamu wako hapa, inabidi tuwafuate sasa, tuwaulize inshallah taala ili tuone kwamba mashallah wanajibu. Naam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na leo tunaendelea katika kipindi chetu, tuna swali moja tu ni fupi ambayo itasababisha umma ipate kuelimika insha Allah kwa ajili ya Allah. Na swali lenyewe tulikuwa nataka tujue, tulikuwa nataka tuulize kwamba ili ibada ya mja ikubaliwe panahitajika nini na nini? Ili ibada ya mja ikubaliwe kuna masharti ngapi? Masharti ngapi inahitajika ili ibada ya mja ikubaliwe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Karibu mzee wetu insha Allah.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mzee wetu, kwanza unaanza kujitambulisha kwa jina lako, pili unatujibu swali letu insha Allah.
Mimi ni Ntirandekura Ismaili. Katika hilo swali jinsi mimi ninavyofikiria, kwanza umesema ili kusema mtu awe mcha Mungu.
Kwanza nasema ili ibada ya mja ikubaliwe, ili ibada ya mja ikubaliwe panahitajika mambo mawili, ni yapi na yapi?
Cha kwanza mimi nimeona kama mtu kwanza ni kuwa mcha Mungu.
Kwanza ni kuwa mcha Mungu.
Kwanza kuwa mcha Mungu. Alafu naona kama kwa muono wangu mimi kwanza mtu kuwa na tabia njema na kuwa na watu wenda wanamuona vizuri kuwa ni Muislamu.
Barakallahu fik. Sheikh wetu anajibu kwamba anasema kwamba kitu cha kwanza ni mtu kuwa mcha Mungu, kitu cha pili kuwa na tabia njema, na kitu ya tatu ni mtu kuishi na watu kwa uzuri. Ili ni jibu la shekhe wetu, la mzee wetu. Huenda tutakuwa na mwingine mwenye atatuongezea mawili matatu insha Allah. Allah atakulipa khair insha Allah. Shekhe wangu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh mzee wangu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mzee wangu, sisi tuna swali fupi hapa tunataka tujue ili umma ipate kufaidika kwa ajili ya Allah insha Allah. Sijui kwa jina unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Nachobazongira Jamaladini.
Naam shekhe wangu, kwamba tulikuwa na swali na swali yenyewe ilikuwa ni ili ibada ya mja, ili ibada ya Muislamu ikubaliwe inabidi ikamilishe masharti, na hiyo masharti ni ngapi na ni masharti yapi na yapi?
Kwanza, sharti ya kwanza kusema ibada ikubalike, kwanza awe Muislamu.
Kwanza mtu awe Muislamu. Sharti nyingine
Sharti ya pili awe afate nguzo tano za dini.
afate nguzo tano za Uislamu. Naam.
Naam.
Na nyingine ya kuongezea?
Mimi naweza nikaishia hapo kidogo.
Barakallahu fika wa jazakumullahu khairan mzee wangu. Tunashukuru sana na tunakuombeni sana mfuatilie kipindi chetu cha Rais TV Buyenzi Nurul Islam inshallah. Allah akulipeni kila la khairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwamba mamangu ni kwamba tuko katika kipindi chetu cha swali na majibu inachohusu dini yetu ya Kiislamu, na kutokana na mazingira ambayo tuko amo, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na inawezekana mwanadamu, inawezekana Muislamu afanye ibada bila kujua masharti ya ibada ni yapi. Kwa hiyo kwa siku ya leo tumeandaa swali fupi tu ili Muislamu apate kukubaliwa ibada yake, pana masharti mangapi na hiyo masharti ni yapi na yapi? Inshallah mama yetu, wasalamu alaikum.
Nashukuru sana Bwana Shehe. Ibada ya kwanza kusali, ya pili kutoa sadaka, ya tatu kuswali Qur'ani, kusoma Qur'ani.
Naam. Naam. Ni kwamba ili hizi ibada zikubaliwe kwa Allah inabidi iwe na masharti mangapi? Mama yangu, pana kazawadi hapo, ukiweza hili swali unapewa zawadi, na kama ukuweza basi inshallah ni mambo ya dini, hakuna cha kuchekana, hakuna cha nini inshallah. Pana kazawadi hapo, shekhe wangu anako hapo. Ukiweza hili swali unapewa kazawadi inshallah. Ili ibada ya Muislamu ikubaliwe, ili ibada ya mja ikubaliwe, inatakikana masharti mangapi na ni yapi na yapi uyataje?
Ili ibada ya mja ikubaliwe na Mwenyezi Mungu,
Jalla jalalu.
inatakiwa usimsengenyi mwenzio,
Naam.
usiteti.
Naam.
Naona hiyo ndio kidogo.
Barakallahu fiki mama yangu, Allah kulipe kila la kheri, na tunakuomba mama yetu tufuatilie katika shene yetu inaitwa Rais TV Buyenzi Nurul Islam inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina unaitwa nani kaka?
Naitwa Abdul Hakim.
Abdul Hakim.
Naam.
Allah kuhifadhi. Naam.
Allahumma amin.
Swali ambalo tunaliuliza leo ni kwamba ili ibada ya mje ikubaliwe panahitajika masharti mawili, na hiyo sharti ni yapi na yapi inshallah kwa ajili ya Allah.
Kwa kusema maana yake sharti ya mwanadamu anayofanya ibada ikubaliwe, masharti mawili.
Ibada ya mwanadamu ikubaliwe panahitajika masharti mawili, ni yapi na yapi? Naam.
Kwanza inaitwa atumaanina fi jamii arkan.
Naam.
Kwanza anapaswa kwanza awe na utulivu kwenye ibada kwanza, alafu cha pili awe kwenye udhu.
Naam. Inshallah Allah kulipe kila la khairi. Inshallah unajaribu ndugu yangu.
Allahumma amin.
Salamu alaikum. Naam, tunataka tumuulize na mama yetu hapa. Mama yetu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mama yangu, tuko katika kipindi chetu cha swali na majibu kinapatikana kunako shene ya television inaitwa Rais TV Nurul Islamu Buyenzi. Tunataka tuulize, ni swali fupi tu, ili ibada ya mje ikubaliwe panahitajika masharti mawili. Tuna shida, tunahitaji wewe mama yetu tuelimishe, utujulishe hayo masharti mawili ni yapi na yapi, na pana kazawadi inshallah kwa ajili ya Allah.
Sharti ya nini?
Sharti ili ibada ya Muislamu ikubaliwe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala panahitajika masharti mawili, nayo ni sharti yapi na yapi?
Kuwa Muislamu
Naam, ya kwanza hiyo
na kuwa na imani.
na kuwa na imani inshallah. Allah kulipe kila la khairi mama yetu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu yangu, jina lako nani?
Mimi naitwa Khalid Jumapili Juma.
Mashallah, Khalid Jumapili Juma, unazungumza na ndugu yako Abubakar Ibn Zubair kwa jina maarufu Haba Sauda. Kipindi chetu mashallah ni kipindi cha maswali na majibu, na alhamdulillah tunatarajia kwamba wewe unaweza kupata zawadi inshallah, kwa sababu ni swali ambalo la kawaida.
Naam, inshallah, inshallah. Naam.
Na TV letu mashallah ni Rais TV Buyenzi Nuru al-Islam. Ili ibada ya mfanyaji ibada ili ibada ya mtendaji wa ibada ikubaliwe, lazima papatikane masharti haya mawili, yataje inshallah.
Naam. Ila hapo sijakuelewa vizuri kama ni ibada gani?
Ibada yoyote, iwe kuswali, iwe kutoa zaka, iwe swaumu, iwe hija, iwe kila kitu, jina ni ibada, lazima pawe vitu viwili.
Naam.
Maana hizo ni nini? Sharti za ibada ni mbili. Ili Allah tukubalie ibada zetu, papatikane vitu viwili.
Naam.
Haya, taja cha kwanza na cha pili inshallah.
Yaani mimi kama sijasahau, mimi nadhani ya kwamba cha kwanza ni kwanza uwe Muislamu.
Naam. Wewe Muislamu, ehe.
Suala la pili
Naam.
nadhani lazima utoe shahada, ushahidilie utoe shahada.
Umesema la kwanza uwe Muislamu.
Uwe Muislamu. Yaani utoe shahada.
Na la pili utoe shahada. Bado hapo tena panakuwa aha.
Na shahada wali hapo hapo. Sawa sawa.
Hebu fikiria vizuri. Huyu Muislamu ameshatoa shahada, sasa anafanya ibada zake ili zikubaliwe mbele ya Allah, papatikane vitu viwili.
Ameshatoa shahada. Naam. Naam.
Manake bila vitu vilivyo akifanya vyote ni bure. Jambo la kwanza nini?
La kwanza au Muislamu. Hicho ni cha kwanza.
Sawa.
La pili kama sikusahau, lazima awe jando kwanza.
Asante Sheikh. Alhamdulillah, endelea kufuata YouTube yetu inaitwa Rais TV Buyenzi YouTube, utapata inshallah maswali mengi ambayo pia tena yana faida sana.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Kaka yangu, tulikuwa na tunapitisha kipindi chetu cha maswali na majibu inayohusu dini ya Kiislamu. Swali yenye tumetembea nayo leo ni kwamba tulitaka tujue ili ibada ya Muislamu ikubaliwe panahitajika masharti mawili. Tunakutaka wewe kaka yetu ututajie hayo masharti mawili ya ibada inshallah, ili ibada ya mja ikubaliwe panahitajika masharti mawili. Ni masharti yapi na yapi inshallah?
Ili Muislamu akubarikiwe ibada yake, inapasha we awe na nia yake nzuri, ili amatendo amefanya afanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Nia nzuri. Naam. Ya kwanza hiyo.
Kisha ibada ingine, sharti ya pili, ibada ili ikubaliwe inapashwa afate mwendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ya sharti ya pili. Sallallahu alayhi wasallam. Takbir. Barakallahu fiki kaka yangu, mpatie zawadi yake inshallah. Allah Allah Allah.
Hebu kwanza tuone.
Sheikh, hii ni siri yako, hii ni siri yako Sheikh. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashallah, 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 mashallah.
Barakallahu fik. Tunapata kufaidika na kaka yetu ambaye amejibu swala lake kwa ufasaha, na Allah mlipe kila la kheri.
Allahumma amin.
Sijui Sheikh wangu wewe utakuwa na mawili hapo ya kuongeza inshallah.
Mashallah, naona kama kuna baadhi za wazee wako hapa pia. Mzee huenda anaweza kaleze hela jamani. Mzee wangu, samahani mzee, kwa heshima zako shekhe. Jamani, shekhe wangu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Shekhe wangu, hapa ni kipindi kia maswali tena madogo madogo tu ya kuhusu dini yetu inshallah. Kwanza jina ni nani?
Ni Sefu Juma.
Mashallah, Sefu Juma. Rais TV inakupendelea kitu kimoja. Fuatilia kwanza shene yetu hiyo mashallah, alafu uelimishe ulimwengu. Sote ni Waislamu alhamdulillah, tumeswaumu sawa, tunaswali kila siku. Sasa ili ibada za mcha Mungu zikubaliwe, sawa, kuna vitu viwili tu peke yake. Manake nakuwa na sharti mbili, sharti ya kwanza na ya pili, ili ibada, swaumu, sadaka, nini vikubaliwe. Cha kwanza baba,
Hatari. Nirudilie tena.
ili ibada ikubaliwe lazima kuna masharti mawili tu. Manake unaweza ukaswali mfano ukahiji Maka, ukatoa sadaka, mashallah, vitu vingi. Sasa ili vikubaliwe ni vitu viwili tu, ukiwa navyo mashallah, haya ibada yako inakuwa sahihi. La kwanza,
La kwanza la kuhusu swala, la kwanza kushika udhu.
ibada zote ili zikubaliwe pana sharti mbili.
La kwanza ni kushika kwanza nia,
Aha, alhamdulillah, nia.
njo ya kwanza.
Ya pili
Ya pili ni kutimiza sasa ibada ambayo yenye.
unakuja sasa. Ya pili ile ya kwanza ile ikhlasu nia, sawa, maana nia ikuwe safi. Ya pili
La pili
tumwachie kwanza. Ya pili,
sasa ni kutimiza vitendo ambayo ya ibada yako.
asante, asante, lakini kama bado naona bado kabisa. Hebu ya kwanza nia, ya pili
La pili shekhe,
bado tusaidie inshallah kidogo. Tega sikio inshallah, usiogope. Sisi wote Waislamu inshallah. Sawa dadangu eh? Asalamu alaikum.
Salam.
Aha, jina yako dada yetu nani jina yako?
Zubeda.
Da Zubaida, alhamdulillah, wewe ni Muislamu na tumefunga sote alhamdulillah. Ili ibada zetu zikubaliwe lazima papatikane vitu viwili. Sawa eh? Ili ibada ya kutoa sadaka, kuamka usiku, tarawih, kila kitu, kila kitu, pika futari, mambo kama hayo. Papatikane vitu viwili. Jambo la kwanza nini?
Wallahi nashindwa.
Haya, asante. Mashallah, asante. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, alhamdulillah, vijana wetu nadhani hamjambo jamani inshallah. Hapa tunazungumza na Rais TV Buyenzi Nurul Islam TV ambaye mashallah alhamdulillah haibagui. Hayo maswali ya dini tunaulizana ili watu wapate faida. Na inshallah shekhe wangu, sisi sote ni Waislamu.
Tunaswali, tunafunga, tunahiji, tunatoa sadaka, hata kufanya kazi. Sawa Sheikh wangu eh? Sasa ili vyote vikubaliwe mbele ya Allah, tupate thawabu, papatikane vitu hivi viwili tu. Ili ibada ikubaliwe mbele ya Allah, papatikane vitu viwili. Tusaidie Sheikh wangu.
Ulikuwa unataka kujua kama vitu gani?
Manake swala, kutoa sadaka, kufunga hivyo hivyo, kuhiji, ili vikubaliwe papatikane vitu viwili peke yake. Ndio Allah atasema vimekubaliwa. Jambo la kwanza,
Kukubaliwa ni mambo matano.
la kwanza.
La kwanza ni swala. La pili ni swadaka. La tatu funga. La nne hija.
Naam.
La tano ni shahada.
Asante. Lakini sasa hivyo vyote ndio ibada vyote. Sasa ili vikubaliwe mbele ya Allah sasa ndio kuna condition pale. Sheikh tusaidie inshallah. Aha. Mashallah, basi Allah wajalie Muislamu inshallah, kwa sababu Uislamu ndio dini ambayo inamuongoza mtu katika njia iliyonyooka inshallah. Basi ndio hivyo tu, sababu kuna ushahidi.
Rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Sheikh, dada yangu, tuko katika kipindi chetu cha swali na majibu, na hiki kipindi kinapatikana kunako sheni ya television inaitwa Rais TV Buyenzi Nurul Islam. Kwa hiyo leo tumetembea na swali fupi tu ili tupate kuuliza Uislamu kama tutafanyikisha tupate kuelimisha umma inshallah. Na swali lenyewe ni kwamba ili ibada ya mja ikubaliwe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala panahitajika masharti mawili, na tunahitaji dada yetu ututajie hizo masharti mawili kwa ajili ya Allah upate kuelimisha umma inshallah.
Wallahi.
Barakallahu fiki, Allah azidi kukuhifadhi inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah barakatuh. Mashallah, ndugu mtazamaji wa Rais TV Buyenzi Nuru al-Islam, alhamdulillah, tuendelea kipindi chetu cha maswali na majibu, na swali ambalo liko hewani leo ni kuhusu ibada ambazo mwanadamu anazifanyiza. Sasa mzee wangu, kwanza jina ni nani Sheikh wangu jina?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Musa Lukmani.
Mashallah, Musa Lukumani, alhamdulillah, karibu sana katika Rais TV Nuru al-Islam Buyenzi. Kwa hivyo ili ibada ikubaliwe, ibada zote, funga, mashallah, sadaka na kadhalika, ili vikubaliwe mbele ya Allah lazima patakuwa sharti mbili.
Ndio.
Sharti mbili. Sasa hebu tutajie ili tuone kwamba kweli mashallah, alhamdulillah, dini yetu tunakwenda vizuri. Naam.
Naam, sharti ya kwanza ni kuwa mwenye akili.
Kwa mwenye akili
Baada ya hapo ni kuwa na yakini na imani kwamba yale unayoyafanya ni kwa ajili yake Mungu.
Ya kwanza unafanya kwa ajili ya Mungu.
Ya Mungu ya ndio.
Ndio ikhlas hiyo. Haya, la pili
Ni kuwa na kutegemea kama yale unafanya utalipwa
sasa kivipi?
vizuri katika amali ambayo utakayoifanya isiwi batili.
Ili amali isiwe batili, amali isiwe batili.
Naam, ndio, ndio ya Mungu.
Tumesikia moja umesema ikhlas, unafanya kwa ajili ya Allah. Haya, ya pili
Ya pili ni katika kuambatana na kitabu chake Mwenyezi Mungu.
ni pale pale.
Ndio.
Sasa kivipi? Baki ndio ikhlas pale.
Hapana, hapana.
Bado moja tu hiyo hiyo. Sikia swali. Ili ibada zozote zile, hata mfano kama pale mzee wetu wala mlipe kheri anafanya kazi, ni ibada hiyo. Sasa ili aandikiwe thawabu mbele ya Allah, papatikane vitu viwili. Umejibu moja, ikhlas kwa ajili ya Allah. Sasa la pili.
Vizuri sana. Kwa la kwanza nimesema kwanza uwe na ikhlas, kuamini kwamba lile unalolifanya ni kwa ajili yake Mungu.
Asante. Aha.
Pili ni kuwa na mategemeo kwamba yale unayofanya kwa ajili yake Mungu ipo siku utalipwa.
Sasa mategemeo sasa kwa kupitia nani sasa?
Vizuri sana, kwa kupitia kitabu chake Mungu na uongozi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi
Takbir. Basi hicho tu hapo Sheikh. Allahu Akbar. Naam Sheikh.
wasallam.
Alhamdulillah. Kwa kweli kidogo zawadi kwa hapa. Fungua mashallah uone kama kuna nini. Aiwa, halafu naam. Mzee wangu, kipindi hichi Sheikh, unaona kama ni kipindi kina mashallah.
Shukrani.
Hebu unaweza kusemaje kuhusu kipindi hiki Sheikh? Unasemaje sasa?
Hii ni moja katika hatua ya Uislamu unaanza kuonekana kwamba unasonga mbele.
Alhamdulillah.
Maana kuwatembelea Uislamu katika muda huyu mwafaka wa saumu ni moja katika changamoto.
Naam. Naam. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Nashukuru sana.
Kipindi bwana, kipindi hichi inshallah kama na YouTube utakipata katika Rais TV Buyenzi Nuru Alislam. Ukiandika tu utajiona leo inshallah.
Ndio.
Naam Sheikh, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, dadangu kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Aisha.
Naam, dada Aisha, sisi ni Raisi TV Buyenzi Nurul Islam. Huwa mara nyingi tunapitisha kipindi chetu ambacho kinaitwa maswali na majibu kuhusikana ibada. Na swali ambalo tuliamua kutembea nalo leo ili tupate kufaidisha umma ni kwamba ili ibada ya mja ipate kukubaliwa kwa Allah tabaraka wa taala panahitajika masharti mawili. Ili ibada ipate kukubaliwa, ili ibada ya Muislamu ikubaliwe kwa Allah subhana, panahitajika masharti mawili. Ni masharti yapi na yapi dada yangu tunahitaji uzitaje insha Allah?
Sharti ya kwanza ni nia.
Sharti ya kwanza ni nia. Nia unanuia kufanya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala.
Naam.
Naam. Na sharti ya pili
Sharti la pili kushika udhu.
kushika udhu. Barakallahu fiki dada yangu, unajitahidi insha Allah. Dada yangu wenda wewe utatusaidia insha Allah. Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, kaka yangu, karibu katika kipindi chetu cha swali na majibu kinapita kwenye TV ya Rais TV Buyenzi Nurul Islam. Tunapitisha kipindi hichi kila siku na kila siku ina swali yake kuhusu ibada, kuhusu Uislamu. Na swali ambalo tumetembea leo ni kwamba ili ibada ya mja, ili ibada ya Muislamu ikubaliwe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, panahitajika masharti mawili. Tunahitaji kaka yetu utusaidie, utujulishe masharti hayo ni sharti gani na gani inshallah.
Naam, mimi nadhani sharti la kwanza ni nia
Nia, naam.
na kushika uzo.
Barakallahu fika, Allah kulipe kila la kheri na kuzidishie ilmu inshallah. Tunakuomba tu uzidi kufuatilia kipindi chetu kunako channel yetu ni mpya kwenye YouTube inaitwa Rais TV Buyenzi Nurul Islam inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuhu. Shekhe wangu, jina yako nani shekhe?
Jina langu Tuti Khamis.
Tuki Hamisi, mashallah, umetoka shule.
Naam,
Alhamdulillah, pia umefunga leo?
ndiyo nimefunga leo.
Alhamdulillah, leo katika kipindi chetu cha maulizo maswali na majibu ni kuhusu masharti ya kukubaliwa ibada. Masharti ya kukubaliwa ibada ni vitu viwili. Manake mtu akifanya ibada zote zile, afunge, atoe sadaka, afuturishe watu, mambo kama hayo, patikane vitu viwili. Je, unaweza kutusaidia kwa vile, yani vitu vile kuvitaja inshallah? Karibu.
Mambo ambayo anatuma mtu anakubaliwa saumu yake, ibada yake, sawa.
Ibada. Naam.
Cha kwanza nia.
Ikhlasu nia.
Naam.
Alhamdulillah.
Alafu cha pili, akifanya hicho kitu kwa kutarajia malipo kwa Mola wake.
Ndio ikhlasu nia.
Naam.
Ndio ikhlasu nia hiyo. Ikhlasu nia ni mtu anafanya kitu kutarajia malipo kwa Allah, ndio ikhlasu nia.
Naam.
La pili,
Alafu cha pili ni kujiepusha na madhambi.
Allahu Akbar. Sheikh, mbona ameniangusha kidogo hapo? Asante Sheikh. Asante kabisa. Na mashekhe zetu wengine wako hapa. Samahani wazee, ni kipindi cha maswali ya dini tu. Naam, asalamu alaykum shuyukh. Naam Sheikh, alhamdulillah. Kidogo tunafundishana kupitia TV, lakini basi ndio hivyo, msione labda kama tunafanya kitu ambacho tunawashtukiza. Ili ibada ya Muislamu ikubaliwe, ibada ya funga, unaona mashallah, ibada kutoa sadaka, yani ibada tu lazima mpaka vitu viwili ili Allah atukubalie. Bila hivyo mtu anakwenda vibaya kabisa. Unaweza ukafunga, unatoa sadaka, unaamka usiku na swali, lakini kama havipo vile vitu viwili unaangukia poa. Naam, Sheikh, je, unaweza ukavijua?
Mbona swali ngumu bwana.
Hapana Sheikh, ili ibada zetu sisi sote hapa tumefunga, ili funge kubaliwe mbele ya Allah, kupatikane vitu viwili.
Eh. Eh. Mm. Mm.
La kwanza, ngoja moja moja atasema.
La kwanza ni kusali sana. La kwanza ni kusali. Eh.
Na wewe la kwanza?
Mimi nafikiri ni nia kwanza.
Ya kwanza ni nia. Asante. Ya pili?
Ya pili, nafikiria kwanza, jibu kwanza.
Ya kwanza ni nia, ya pili
La pili kusali. Au kusoma.
ili swala sikubaliwe, vyote hivyo.
Yaani kusoma Qur'an.
Yote ndio hivyo. Mashallah, naona kwamba
Kutekeleza.
Ipi sasa? Kutekeleza nini?
Kutekeleza ya ibada hiyo.
Yaani ya kwanza ni ikhlasi nia kwa ajili ya Sasa la pili,
Ikhlas ya kwa ajili ya. La pili hapo nimekwama yani.
Asante.